Habari za saizi mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka sana katika jioni ya habari. Miongoni mwa habari ambazo tunazo leo ni pamoja na kituo cha utamaduni wa Kiislamu mkoani Dodoma kwa ufadhili wa watu wa Libya kimezindua huduma ya matibabu bure kwa wananchi mkoani hapo itakotolewa kwa muda wa siku tatu. Kituo cha utamaduni wa Kiislamu mkoani Dodoma kwa ufadhili wa watu wa Libya kimezindua huduma ya matibabu bure kwa wananchi mkoani hapo itakayotolewa kwa siku tatu. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, Sheikh wa mkoa wa Dodoma Mustafa Rajab alisema kuwa zoezi la kutoa huduma ya matibabu kwa wakazi wa mkoa wa Dodoma utafanyika kwa siku tatu. Amesema kuwa watu wote bila kujali dini zao watapatiwa huduma hiyo bure kutoka kwa madaktari mbalimbali walioletwa na taasisi ya Kiislamu ya nchini Libya inayojulikana kwa jina la World Islamic Call Society. Amesema huduma itakayotolewa ni upimaji kwa magonjwa mbalimbali ikiwa ni pamoja na utoaji wa dawa bila malipo.
Kwa huduma kama hizi ni vyema tukashirikiana kuokoa nafsi zisiteketee, nafsi zisiangamie, kwa sababu mtu mwenyewe ana hiari, anaweza akapenda awe Mkristo. Kuna wengine wanaoingia katika Ukristo, anaweza akapenda awe Mkristo aingie katika Uislamu. Kuna Muislamu anapenda aingie katika Ukristo. Kwa hiyo unaweza ukamnyima huduma, kumbe huyu ndo alikuwa anataka kuingia katika nini? Katika dhehebu lako. Kwa hiyo kifupi ni kwamba nafsi ya binadamu ni nafsi tukufu mno, haifai kufanyiwa aina yoyote ya dhulma. Inabidi itukuzwe na ienziwe.
Hiyo matibabu bure kwa jamii itafanyika pia katika mkoa wa Pwani hivi karibuni, ambapo wananchi watapata fursa ya matibabu bure na dawa.
Tushauri mataasisi mengine ambayo yanaweza kutoa huduma kama hizi wajaribu kuwa wengi ili kuhudumia wananchi kutokana na matatizo tunayoyapata, hasa wakina mama na watoto na wazee. Wanapoenda katika hospitali zetu za serikali, huduma zinakuwa ni ngumu kidogo. Utapanga foleni kuanzia asubuhi mpaka jioni, saa ingine hata matibabu usipate.
Baadhi ya wananchi wametoa maoni yao juu ya mapendekezo ya Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi juu ya kuwepo na mitihani wa darasa la pili hapa nchini. Wakizungumza kwa nyakati tofauti na TV Sibuka, wamesema kuwa kuwepo kwa mtihani wa darasa la pili kunaweza kuwajengea wanafunzi uelewa mapema na hivyo kutakuwa na uwezekano wa kuwafaulisha vizuri pindi wafanyapo mitihani ya kuhitimu darasa la saba. Hata hivyo, baadhi yao wamepinga vikali mtihani huo wa darasa la pili kwa kusema kuwa wanafunzi hao hawana uelewa mzuri wa nini wanachokifanya kutokana na udogo wao wa kiumri.
Utaongeza ufaulu wa wanafunzi Tanzania?
Ya, na nafikiri ni jambo zuri kuweka kujaribu wanafunzi wa darasa la pili, sababu wazazi wengi katika taifa letu wanawapeleka watoto kuanzia shule za chekechea na kule vile vile wanapewa vipimo. Kuna baby school, kuna mambo wengine wanapotoka baby school wanapitia middle school, alafu wanakwenda kwenye pre unit, baadaye ni kuanza standard 1. Wanapofika standard 1 mpaka standard 2 ni vema kuwajaribu ili kupata wanafunzi bora kabisa watakaoelekea standard 3. Hiyo nafikiri ni jambo zuri, inaweza kuongeza ufaulu wa wanafunzi katika shule za misingi hususan standard 7. Mtoto anapoanza kidato, amini standard 1, anapofika standard 2 ni vema akajaribiwa ili muweze kujipima toka standard 1 mpaka standard 2 amefikia wapi, then uweze kumruhusu aende standard 3. Hilo nafikiri ni vema zaidi kuliko kuwa tunawaacha tu wanakwenda standard 3, 4, unaanza kumjaribu tena, na pale pale wengine hufanya ujanja wa kuwapitisha tu, mtoto anafikia standard 5, matokeo si mazuri, anakwenda standard 6 and then standard 7. Ni vema kuwa kuna wajaribu wanafunzi wa shule za msingi.
Hapana, naona itazidi kupunguza ufaulu kwa wanafunzi au makini kwa wanafunzi, kwa sababu ukiangalia changamoto zilizopo kwa watoto, unakuta mtoto mitaani anapozaliwa hana elimu, hana msingi mzuri wa ile shule ya awali chekechea. Kwa hiyo akitoka kule chekechea, wengi hawasomi chekechea, wanakuja kwanza darasa la kwanza.
Kutoka pale darasa la kwanza wengi wanakuwa hawajajua kusoma vizuri wala kuandika vizuri, wanasoma kwa alphabet, kwa kubabia, kwa kuunganisha alphabet moja moja kwenda alphabet nyingine. Kwa hiyo hapa watakuwa wanapoteza muda mwingi sana hapa katikati. Ni bora wangeendelea kuacha ule mtihani wa darasa la 4 uendelee kuwepo, kuwachuja kwenda darasa la 5 ungekuwa ni mzuri zaidi kuliko huku chini watakuwa watapoteza muda mwingi sana huku chini ili mtoto aje kuja kutoka kule kuja kufika hatua ya juu. Hakutasaidia, kutazidi kuwakatisha watoto tamaa, kwa sababu watakuwa bado ni wadogo, watajikuta wanasoma miaka miwili pale pale, kuja kwenda juu itakuwa ni kazi sana. Kwa hiyo itakuwa sio mzuri na itakuwa itasaidia kufaulu kuongeza result.
Mimi nafikiri huo utakuwa ni upuzi, kwa sababu katika hali ya kawaida serikali kama ingewekeza tangia watoto wanasoma kindergarten au nursery school wakafundishwa vizuri wakapata huduma nzuri, sidhani kama mpaka akifika darasa la pili watakuwa wajui kusoma. Unless otherwise, nasema labda inawezekana kabisa kwamba kweli inatakiwa kila hatua ya mwanafunzi anapofika inatakiwa afanyiwe mitihani, lakini sidhani kama hiyo darasa la pili itakuwa ni njia sahihi kabisa. Sidhani kama itakuwa ni hivyo, na kwa sababu naona kama serikali yenyewe inajijengea hofu yenyewe, kwa kuwa kutoka nursery la kwanza mpaka la pili, sidhani kama unaweza ukaanza kumtesti mwanafunzi kwa njia hiyo kufanya mtihani akiwa darasa la pili. Of course sijasema haitaweza kuongeza au inaweza ikaongeza, ila nimesema ni mapema mno kwa mwanafunzi akiwa darasa la pili akafanya mtihani wa qualify kwenda la tatu. Lakini mitihani ya kawaida lazima iwepo, lakini nafikiri serikali inaingia hofu yenyewe, kwa sababu inatakiwa iwekeze tangia chini katika msingi mzuri. Nursery school mwanafunzi anasoma vizuri, anafundishwa vizuri, mahitaji yanapatikana vizuri, walimu wanatengenezwa wakiwa wazuri kabisa. Lakini nchi hii yetu sasa hivi imekuwa na kitu cha ajabu, nashindwa kuelewa kwamba mtu mwalimu, mtu amefeli form 4, jambo la kwanza kushauriwa, anaambiwa kasomee ualimu, kwa sababu hapo hujapata marks nzuri, kasomee ualimu. Ina maana ualimu ni kitu ambacho hakipewi kipaumbele sana. Inaonekana mtu aliyefeli form 4 na form 6 akasomee ualimu. Mimi nafikiri mawazo yangu ndio kwa serikali iangalie sana katika hili swala la taaluma. Haitengenezi hata walimu wenyewe wanafundisha watoto. Nao sidhani kama kweli wana vigezo vingi vya kuwa walimu.
Mimi naona kwamba yani kama mimi siafi kwa sababu naona darasa pili bado mtoto kiwango chake ni kidogo. Eh? Yani labda ingekuwa ni darasa la tatu kwenda la nne at least labda mtoto angekuwa kidogo amepata upeo. Lakini la pili kwenda la tatu hata mimi yani mimi naona kama yani haifai.
Kauli hiyo imetolewa jana na naibu waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi Philip Mulugo wakati akizungumza na waandishi habari kuhusiana na idadi ya wanafunzi wanaotakaofanya mtihani ya kumaliza darasa la saba utakofanyika kuanzia Septemba 11 mwaka huu. Na kabla ya kumaliza jioni ya habari kutoka TV Sibuka, tujikumbushe tena muktasari wake. Kituo cha utamaduni wa Kiislamu mkoani Dodoma kwa ufadhili wa watu wa Libya kimezindua huduma ya matibabu bure kwa wananchi mkoani hapo itakayotolewa kwa siku 3. Na huo ndio mwisho wa jioni habari kutoka TV Sibuka. Msomaji wako ni Hussein Musa Mhasa.